Nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka Mwaloni wa More. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana asifiwe sana. Baraka za Mungu huwa haziwezi kumfikia mtu kama hajatolewa kwenye mipaka alionayo. Ibrahimu alikuwa amekaa Harani na wazazi wake, na babake Tera alikuwa ni mtu wa mizimu, ni watu ambao walikuwa hawajui mafanikio, hawakuelewa baraka ni nini. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akachungulia, akaona ndani ya Ibrahim, nataka niachilie baraka, nataka niachilie uzima. Atawezaje kubarikiwa? Lazima nimvushe kwenye mpaka wa Harani, nimeingize kwenye nchi nyingine ili aweze kupokea baraka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baraka za Ibrahim zisingeweza kutokea pale Harani, ilibidi avuke mpaka aingie nchi nyingine. Hata ukisoma Mwanzo 26 tutamwona Isaka naye hakuweza kubarikiwa kule Kanaani. Mungu anasema hapana, vuka mipaka, nenda Gerari. Akatoka akaingia Gerari kwenye nchi ambayo ilikuwa imejaa ukame, lakini akapanda mbegu za kubali. Bila kuvuka mipaka, mwanangu, hutainuka. Lazima uvuke mipaka kwa jina la Yesu hai. Kuna mipaka ambayo maadui wanaweka. Ibrahimu aliwekewa mipaka na babake Tera aliyekuwa anaabudu mizimu. Mungu akasema hapana, leo vuka mipaka inayotoka. Na lazima leo tuvuke mipaka kwa jina la Yesu hai. Tunaziendea baraka ambazo Mungu ametuwekea. Tunaendea mafanikio ambayo Mungu ametuwekea. Sema amina. Sisi tuna chapa ya Kristo, hatuna chapa ya wazazi. Sisi tunarithi baraka kwa Kristo Yesu na kwa Ibrahimu. Haturithi baraka kutoka kwa wazazi. Hata uzao wako usifanane na wazazi wako. Kataa leo. Sema amen. Tafakari vizuri, kitu gani kinafanana na wazazi wako? Hiyo ni mipaka adui amekuwekea. Kila ukoo una mipaka yake. Ukivuka na kuuliza umezaliwa nje ya ndoa au umezaliwa kwenye familia yetu. Bwana asifiwe sana. Juzi kakangu anasema katika watoto wetu wote hapa kwenye familia, wewe peke yako ndio naona umekaa sana Dar es Salaam na huduma imefungulia huko huko. Yaani vitu vingi tukikuangalia huko tofauti na sisi. Nikasema mimi nimeamua kuvuka mipaka. Bwana asifiwe sana. Ndio angalia watu wanavyoridhika ile hali ya kuwa na mipaka ya kifamilia. Yaani anasikia amani kwa sababu kafanana na baba, kafanana na mama, na nakwambia kwenye ukoo wetu sisi ndivyo tulivyo. Mimi usije kuniambia hapa kwamba baba unavyoona hivi ndio ukoo wetu, mimi sitakuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaokoka hatufanani na ukoo wako. Sura hiyo ndio ya baba na mama, hata mimi haijaondoka tangu nimeokoka. Lakini ndani sura yangu mimi ni ya Yesu. Paulo anasema tumepigwa chapa ya Kristo. Na Paulo anasema nyinyi watoto wadogo, naomba Kristo Yesu aumbike ndani yenu, sio baba yako mzazi. Mtu akikuona wewe asimuone baba kijijini, amuone Yesu kama kina Petro. Unafikiri baba yake Petro angekuwepo pale watu wangejisikiaje? Watu wanasema umefanana na Yesu, na Yesu ni mwanaume. Baba yake Petro ndio yuko pale. Angeenda kumuuliza mama yake, inakuwaje mwanangu wanakuambia umefanana na Yesu? Yesu amefanya kitu gani? Wanakuambia mpaka kutembea, mpaka kuongea, umefanana na Yesu. Na mimi nimekuzaa wewe. Bwana asifiwe sana. Ukisoma andiko lizamishe katika ulimwengu wa roho, alifanana fanana vipi? Alafu anasema hata wale Wayahudi wanahangaika namna ya kumkamata Yesu. Wanatafuta nani atakayetuonyesha, wakampata Yuda. Wakati wanaenda wanahangaika, maana Petro nywele zake kama Yesu, kila kitu alifanana na Yesu, sura kama Yesu. Haya mambo ya kiroho ni mazito. Kwa hiyo walihangaika, tutawezaje kumjua Yesu? Yuda anasema mimi mwanafunzi wake nitawaonyesha mahali alipo. Omba ufanane na Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Vuka mipaka.
Naongea watu ambao mjazeeka hapa mpo kwenye ndoa, ongeza. Yaani kama kwako ipo hivyo, ongeza leo. Kaongea na mzee. Mwambie mchungaji akasema tuvuke mipaka. Bwana asifiwe sana. Si Mungu anamwambia Ibrahimu mpaka kwenye uzao. Uzao utakuwa mwingi. Kwa nini uwekewe mipaka? Zaa hata wao 20. Na Mungu anasema mimi watoto wako nitawalinda, nitakulelea mimi. Wewe unaogopa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.